Wakitoa tamko kuhusiana kufutwa mashirika yasiyo ya kiserikali 4898, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kupitia Paul Kisabo, wakili wa mtandao huo, amesema kuwa kwa kupitia utafiti wa mfumo wa NIS Jamii, THRDC na Kongo pamoja na ofisi ya msajili walibaini mashirika mengi yameshindwa kutoa taarifa zao za mwaka pamoja na kulipa ada za mwaka.
Umejiridhisha kuwa taratibu zote za kisheria zimezingatiwa katika ufutwaji wa mashirika haya, ikiwemo kupewa nafasi ya kujitetea. Sheria inataka mashirika kuwasilisha taarifa ya mwaka na kulipa ada ya mwaka kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kanuni ya 10 pamoja na jedwali la pili kwenye kanuni za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa kupitia utafiti wa mfumo wa NIS Jamii, THRDC na Kongo pamoja na ofisi ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya serikali, tulibaini kweli yapo mashirika mengi yasiyowasilisha taarifa za mwaka na kulipa ada za mwaka. Utafiti huu tuliufanya mwaka 2022, mwaka jana, na tulitoa ripoti Septemba.
Wakili Paul Kisabo amesema kuwa changamoto ya kifedha imeyafanya baadhi ya mashirika kushindwa kujiendesha yenyewe na kushindwa kutoa ripoti yao kwa mwaka.
Kwanza ambayo ningependa kuieleza ni changamoto ya kifedha. Mashirika mengi ya ndani ya nchi hayana fedha za kujiendesha yenyewe kama yenyewe, na hiyo inapelekea mashirika hayo kushindwa kufanya kazi au wakati mwingine yamekuwa yakifanya kazi kwa kujitolea. Hii husababisha mashirika kufikia hadi mwisho wa mwaka bila kuwa na taarifa ya kuripoti au kuwasilisha kwa msajili au ada ya kulipa, hivyo kudhaniwa kuwa yanakiuka sheria kwa makusudi.
Kaimu mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Nuru Maro, ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kushirikiana kufanya kazi na serikali kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kushirikiana na serikali katika kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, kwa sababu tunatambua kwamba kazi tunazofanya sisi kama wana AZAKI tunachangia katika mipango yetu ya maendeleo. Tunachangia kutekeleza mipango ambayo serikali imeweka kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Vile vile tunapendekeza kuendelea kufanya majadiliano na serikali ili kuboresha zaidi mazingira ya kisheria na kiutendaji wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kufanyia kazi mapendekezo na malalamiko mbalimbali ya asasi zisizokuwa za kiserikali hasa kuhusu mifumo. Tumeona kuna mfumo wa utoaji ripoti NIS katika ofisi ya msajili. Vile vile tunazo sera na sheria za asasi za kiraia hapa nchini, na ikiwezekana kuwe na kikosi kazi cha kuandaa maeneo ya maboresho ya sekta za haki nchini. Na sisi kama mtandao wa haki za binadamu Tanzania tuko tayari kuwezesha mchakato huu, na tunaomba kikosi kazi pia kifuatilie kujua changamoto inayopelekea mashirika yote haya kufutiwa usajili.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.